Baba, tazama ulisema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. E Mfalme wa mbinguni, ni kweli familia yangu imepona, maana ulipigwa Bwana. Oh, familia yangu imepona, maana ulipigwa Mfalme. E Mungu wa majeshi, ukakubali kupigwa kwa ajili ya familia yangu. Asubuhi ya leo Bwana, ninatubu kwa ajili ya familia yangu, ninatubu kwa ajili ya watoto wangu, ninatubu kwa ajili ya ndoa yangu, ninatubu kwa ajili ya kizazi changu. E Mfalme wa mbinguni, samehe bibi na babu, wasamehe Bwana. Tazama walikutenda dhambi, familia imepita kwenye changamoto. Baba, ninatubu, ninatubu Mfalme, ninatubu kwa niaba yao, ninatubu kwa niaba yao. Tubu kwa niaba ya kizazi, tubu kwa niaba ya ndugu zako, watubu sasa. Bwana anakubali kupokea msamaha. Asubuhi ya leo Mungu wa Eliya anakusamehe. Asubuhi ya leo Mungu wa Eliya anakutakasa. Kubali kutakaswa sasa, kubali kutakasa uwe mpya, kubali kutakaswa ili uzaliwe upya. Oh, ninatubu mbele zako Baba, ninatubu Mfalme, ninatubu Mungu mwenye uweza. Oh, ninatubu Jehova, ninatubu Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye uweza, ninatubu kwa jina la Yesu aliye hai. Baba wa mbinguni, Mfalme wa mbinguni, hata Mtume Petro Bwana alipokukana Bwana ulimsamehe ili ukuu wako udhihirike. Baba, unitakase, unisamehe, unitakase Kristo, unitakase Jehova, unitakase Bwana Jehova, usinihesabie makosa, nisamehe Baba, nisamehe Mfalme wa wafalme, nisamehe Baba, oh, nisamehe Bwana, kama Daudi alivyolia kwa machozi akiomba msamaha, Bwana ukamrehemu. E Mfalme, unirehemu asubuhi ya leo. E Mfalme, unitakase asubuhi ya leo, unitakase Yesu, unitakase Mfalme wa wafalme, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, unirehemu, unitakase kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uombe, naomba uombe. Ukijishughulisha kuomba na matatizo yako yanaondoka. Haleluya. Ukikazana kuomba shida yako inaondoka, kwa sababu shetani hawezi kukaa sehemu ambayo ina moto. Ukiwa na maombi ujue una moto, lazima unapiga maadui zako, unapiga mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na maombi magonjwa yanaondoka, kwa sababu ugonjwa hauwezi kukaa sehemu ina moto wa Yesu. Haleluya. Lazima ugonjwa uondoke. Ndio maana ukisimama kwenye maombi lazima ufunguliwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende mbele za Mungu, tumuombee mtu wa Mungu. Haleluya. Tumuombee nani? Mtu wa Mungu ambaye ni baba wa madhabahu ya utakaso. Haleluya. Tamka neno la kumwombea mtu wa Mungu, kwa sababu ukimwombea mtu wa Mungu kuna baraka unaichukua ndani mwako. Haleluya. Kuna baraka unaichukua ndani ya familia. Naomba tusome Mwanzo 22:17 hadi 18. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidishia uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti ya Mungu. Haleluya! Ukitii sauti ya Mungu lazima ubarikiwe. Ukitii sauti ya Mungu lazima uzao wako ubarikiwe. Haleluya! Unakuja kumiliki baraka za maadui zako. Haleluya! Zile baraka walizochukua maadui zako unakuja kubariki wewe. Haleluya! Unakuja kuzichukua wewe kwa sababu umetii watumishi wa Mungu. Ukitii watumishi wa Mungu umemtii Mungu, kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu aliyemwandaa kwa ajili ya kukuvusha wewe. Haleluya! Kama vile Musa alivyowavusha wana wa Israeli katika nchi ya jangwani. Haleluya! Kama vile Joshua alivyowavusha wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa neno kwa mtumishi wa Mungu lazima upokee. Haleluya! Nisikie vigelegele kwa ajili ya kumwombea mtu wa Mungu. Haleluya! Sijasikia bado vigelegele, nisikie vigelegele kwa ajili ya kumwombea mtu wa Mungu. Nisikie vigelegele, kina mama tuko wengi mahali hapa. Piga vigelegele kina baba, nisikie milunzi. Haleluya! Yaani umekubali mpaka ndani ya roho yako kwamba kweli ninamwombea mtu wa Mungu na familia yake na kanisa lake na ndugu na marafiki wanaomuhusu. Haleluya! Ukiwaombea unapokea kitu kikubwa sana. Haleluya! Twende mbele za Mungu, sema: Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninamsogeza Mtu wa Mungu mikononi mwako. Asubuhi ya leo ninasogeza familia yake mikononi mwako. Asubuhi ya leo ninasogeza huduma yake mikononi mwako. Asubuhi ya leo ninasogeza marafiki na ndugu wanaomuhusu. Haya, twende mbele za Mungu sasa, msogeze mtu wa Mungu. Baba wa mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo, mfalme wa mbinguni, ninamsogeza mtu wa Mungu mikononi mwako. Yehova, ukamlinde, ukalinde familia yake kwa damu ya mwana kondoo, ukalinde kanisa lake kwa damu ya mwana kondoo. Mfalme wa mbinguni, kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, Baba, ninamsogeza mtu wa Mungu mikononi mwako, ukaeke ulinzi juu yake, ukaeke ulinzi kwenye familia yake, ukaeke ulinzi kwenye kanisa lake, ukaeke ulinzi kwenye huduma yake. Mfalme wa mbinguni, ukamlinde, ukamlinde kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai. Nami ninakuja kinyume na kila mitego iliyotegwa juu ya mtu wa Mungu, ninaiharibu na kuisambaratisha, ninaibomoa kwa damu ya mwana kondoo, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mtego uliotegwa kwa ajili ya mtu wa Mungu ninauharibu, ninauponda, ninaufyeka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa maana imeandikwa, watashindana lakini hawatashinda. Nione watu wanaomba, simama uombe, tembea unaomba, ukimwombea mtu wa Mungu. Simama, usiombe kiulegevu, simama omba kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Enyi mashetani mliopanga mabaya juu ya mtu wa Mungu, ninawaharibu, ninawateketeza, ninawatia giza kwenye ulimwengu wa roho, ninawabomoa, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninawavunja vunja, ninawabomoa mashetani, ninawateketeza kwa jina la Yesu aliye hai, ninavunja kwa damu ya mwana kondoo, kwa maana imeandikwa, oh ribosi karabo kuriabo, oh rabosi karabo, ribosi karabo kuriabo, oh ribosi karabo. Ninamsogeza mtu wa Mungu mikononi mwako, ninasogeza huduma yake kwa damu ya mwana kondoo. Mfalme wa mbinguni, tazama umesema muota ndoto hafi mpaka ndoto yake itimie. Mfalme wa mbinguni, ukatimize ndoto, ukatimize ndoto ya mtu wa Mungu, ukaitimize mfalme wa mbinguni, huduma yake ikaende mbele, huduma yake ikaende viwango vya juu, huduma yake ikaende kimataifa, huduma yake ikaende duniani kote. Mfalme wa mbinguni, kwa jina la Yesu. Oh Mungu wa majeshi, maana umesema, oh usiwaguse masihi wangu, wala oh usiwazuru nabii zangu. Mfalme wa mbinguni, ukamlinde mtu wa Mungu, ukalinde familia yake kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai. Yehova ukatende, Yehova ukatende kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa maana imeandikwa, lilofungwa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Nami nafunga maroho ya visasi, maroho ya malipizi, ninafunga juu ya mtu wa Mungu, malipizi ninafunga, maroho ya visasi ninafunga, balaa nazifunga kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa maana imeandikwa, lilofunguliwa mbinguni litakuwa limefunguliwa na duniani. Nami nafungua baraka juu ya mtu wa Mungu, ninafungua uchumi wa kanisa kwa damu ya mwana kondoo, ninafungua uchumi wa kanisa kwa damu ya mwana kondoo, ninafungua baraka juu ya familia yake, nafungua baraka juu ya ndugu zake, ninafungua baraka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mawazo yawe mbele kwenye kuomba. Haleluya. Naomba mawazo yawe mbele kwenye kumwomba Mungu. Haleluya. Kwenye maombi usiweke utani. Haleluya. Kwenye maombi piga maombi, mashetani wa kukimbia. Haleluya. Shetani akiona huombi anamfuata ambaye haombi, anamkamata. Haleluya. Anamwacha yule mwenye moto, anamkamata yule ambaye hana moto. Haleluya. Sema hii nyumba ya madhabahu ya utakaso ina moto. Haleluya. Wewe ni kiasi cha kushughulika na mashetani, ni kiasi cha kupiga mashetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na maombi, maombi binafsi. Luka 11 mstari wa 9 hadi wa 10. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Haleluya. Ukiwa na shida ukibisha, Bwana anakufungulia mlango. Unamweleza shida yako. Kama ubishi hodi, Bwana atakusaidiaje? Inabidi ubishe hodi kwa maombi. Haleluya. Mungu afungue mlango ili akujibu ile haja ya moyo wako. Wewe ni mgonjwa, bisha hodi asubuhi ya leo, mwambie Bwana, ninabisha hodi, nataka uponyaji, nataka uzima, nataka afya, nataka ndoa yangu isimame. Haleluya. Nataka ndoa yangu isimame, nataka watoto wangu wasome, nataka watoto wangu waongoze madarasani, nataka watoto wangu wawe kama kina Daudi, nataka watoto wangu wawe kama kina Yusufu. Haleluya.
Ni kiasi cha kumwomba Mungu. Anasema mlango uko wazi, ombeni lolote mtapewa. Mlango uko nini? Wazi. Sema Baba mbinguni, asubuhi ya leo napeleka shida yangu. Sasa peleka shida yako, wewe ndio unajua shida yako ni ipi. Mimi sijui shida yako, wewe unajua mwenyewe shida inayokusumbua. Kama umeingia ofisini mtu wa Mungu akakwambia shida yako, ishughulikie shida ambayo aliyokupa mtu wa Mungu ndani. Haleluya. Ishughulikie shida aliyokupa mtu wa Mungu, ni ugonjwa ni nini, wewe ishughulikie shida kwa muda huu wa maombi ya nini binafsi. Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, e mfalme wa mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai, e mfalme wa mbinguni, ninaleta shida yangu mbele zako, mfalme wa mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo. E Jehova, angalia Mungu wa majeshi, angalia ninayopitia, Bwana wa mbinguni, ukatende sasa, ukatende mfalme wa mbinguni. Mimi ni mwanao, mimi ni mwanao Baba, nahitaji Bwana ukaseme nami asubuhi ya leo, ukaseme na familia yangu, ukaseme na watoto wangu, ukaseme na ndoa yangu asubuhi ya leo Bwana, rekebisha palipo na shida Bwana, maana imeandikwa mabaya yatanipata mimi, wala tauni haitaingia imani mwangu. Nami nakataa mabaya ndani yangu mimi, ninakataa mabaya ndani ya uzao wangu, ninakataa mabaya, mabaya yaliyopangwa na mashetani ninayaharibu, ninasambaratisha, ninayabomoa, ninayavunja. Enyi mashetani, ninatumia giza, giza kwa damu ya mwana kondoo. Msione familia yangu, msione watoto wangu, msione nyumba yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, ninawatia giza. Enyi mashetani, ninawatia giza, hamtoniona, ninawatia giza, hamtaona kizazi changu, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninawabomoa wote, ninawaharibu wote, ninawasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Vunja kwa damu ya mwana kondoo, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja yote, ninavunja, ninabomoa ule ukuta ulio kwa mbele yangu, ninausambaratisha. Ukuta wa magonjwa ninauvunja, ukuta wa balaa ninauvunja, ule ukuta wa Yeriko unaozuia uchumi wangu ninaubomoa, ninaufyeka, ninauteketeza. Zile kuta zinazozuia mafanikio yangu ninazibomoa, ninazifyeka, ninaziharibu kwa damu ya mwana kondoo. Haya, vunja vunja sasa, vunja kuta zinazozuia mafanikio yako, zivunje kwa damu ya mwana kondoo. Ule ukuta wa Yeriko bomoa. Haya, bomoa kwa damu ya mwana kondoo. Nione unabomoa, nione unabomoa magonjwa, nione unabomoa maisha magumu. Haya, bomoa kwa damu ya mwana kondoo. Vunja kwa jina Yesu. Ninavunja kwa damu ya mwana kondoo, ninaharibu kwa damu ya Yesu kila mtego uliotegwa juu yangu, ninauharibu, ninausambaratisha kwa jina la Yesu aliye hai, kwa maana imeandikwa, watashindana lakini hawatashinda. Nami asubuhi ya leo ninawashinda waliopanga mabaya juu yangu, ninawashinda maadui, ninawashinda kwa damu ya Yesu, ninashinda mashetani kwa jina la Yesu, ninawashinda kwa damu ya mwana kondoo. Ninatuma malaika mwenye nguvu kuwaharibu, malaika mwenye uweza, malaika mwenye nguvu kuwaharibu wale mashetani waliopanga mabaya juu yangu. Ninawavunja vunja, ninawafyeka wote, ninawateketeza, ninawavunja. Bomoa kwa damu ya mwana kondoo, ninawabomoa, ninawabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bomoa kwa damu ya Yesu, ninawabomoa kwa damu ya Yesu, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu. Mtego wa mauti ndani ya familia yangu ninaubomoa, umauti uliopangwa ndani ya familia yangu ninaubomoa, kwa maana imeandikwa, sintakufa bali nitaishi, nami naharibu kifo kilichopangwa ndani ya familia, ninaharibu kifo kilichopangwa ndani ya watoto, ninaharibu kifo kilichopangwa ndani ya uchumi wangu, ninakiharibu kifo kilichopangwa ndani ya uchumi wangu, ninakiharibu, ninakisambaratisha. Waandaa kifo ninawabomoa, waandaa kifo ninawabomoa, ninawasambaratisha. Vunja kwa damu ya mwana kondoo, bomoa kwa damu ya Yesu, vunja kwa moto wa Eliya, vunja kwa moto wa Eliya. Ninatuma moto wa Eliya kuharibu kile kifo, ninatuma moto wa Eliya kuharibu kile kifo kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa moto wa Eliya ninatoka kwenye kifo, natoa watoto wangu kwenye kifo, natoa familia yangu kwenye kifo, natoa ndoa yangu kwenye kifo, natoa uchumi wangu kwenye kifo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Oh, ribosi karabo, ribosi karabo, ribaba, ribaba, ribaba. Oh, mfalme wa mbinguni, ukasimame Bwana, ukasimame Jehova, maana Bwana wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao usiotikisika. Mfalme wa mbinguni, ninakutumaini wewe, ninakutumaini wewe mfalme, ninakutumaini Bwana, ninakutumaini Bwana. Oh Yesu, unaweza. Asante mfalme wa mbinguni, maana unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na maombi. Haleluya. Mwambie jirani yako tunaendelea na maombi ya vita. Haleluya. Tunaendelea na maombi ya vita. Kwenye maombi ya vita usimremberembe adui yako. Aliyekupa maisha magumu usimchekee. Haleluya. Aliyekupa magonjwa usimchekee. Ni kiasi cha kumpasua pasua. Haleluya. Ni kiasi cha kurudisha yale magonjwa aliyokupa. Ni kiasi cha kumrudishia yale matatizo aliyokupa. Yeye amechukua uchumi wako, wewe unaurejesha, unampa umaskini. Haleluya. Yesu alitaka ufilisike wewe. Sasa wewe ufilisiki kwa jina la Yesu. Kwa nini ufilisiki? Madhabahu ya utakaso, hamna mtu wa kufilisika mahali hapa. Haleluya.
Kwenye madhabahu ya utakaso hana mtu wa kufilisika zaidi ya kutajirika. Haleluya. Nisikie vigelegele vya shangwe maana umekuja kuchota baraka mahali hapa. Nisikie vigelegele maana umekuja kuchota baraka mahali hapa. Nisikie vigelegele maana umekuja kuchukua afya nzuri mahali hapa. Haleluya. Hii ni madhabahu ya utakaso ambayo ina ufungulivu. Haleluya. Ukiingia madhabahu ya utakaso unatoka ni mzima kama ni mgonjwa. Haleluya. Naomba tusome Zaburi 143. Zaburi 143 mstari wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu. Maana adui amefuata nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana adui amefuatilia nafsi yangu. Haleluya. Amekalisha uzima wangu chini, amenifanya kama mtu niliyokufa. Haleluya. Usikubali adui yako akakufanya wewe umekufa. Haleluya. Usikubali adui yako atupe uzima wako chini. Haleluya. Lazima uzima wako uinuke kwa jina la Yesu. Sema: Baba wa mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo ninarudisha afya yangu, afya yangu ninairudisha kwa damu ya Yesu. Aliyeiba afya yangu ninamnyang'anya asubuhi ya leo. Aliyeiba uzima wangu ninamnyang'anya kwa jina la Yesu. Haya, nione watu wanasambaa kwenye viti, urudishe uzima wako, urudishe afya yako. Afya yako unayo, lakini adui anayo. Sasa mnyang'anye afya yako, uwe na afya wewe. Haleluya. Nyang'anya sasa, nyang'anya kwa damu ya mwana kondoo. Nione unatembea ukinyang'anya afya yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa damu ya mwana kondoo ninawanyang'anya enyi mashetani mlioshikilia afya yangu, ninawanyang'anya, ninawanyang'anya kwa damu ya mwana kondoo, ninawanyang'anya afya yangu. Wanyang'anya sasa, nyang'anya, nione unanyang'anya afya. Nyang'anya afya yako asubuhi ya leo, nyang'anya, nione unanyang'anya afya yako kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai. Lile shimo alilokuchimbia unatoka sasa, unatoka kwa damu ya mwana kondoo. Ninatoka kwenye shimo, shimo la mauti, ninatoka kwa damu ya Yesu, ninatoka kwa damu ya Yesu. Shimo la magonjwa, ninatoka kwa damu ya mwana kondoo, ninatoka na familia yangu, ninatoka kwa damu ya mwana kondoo, ninatoka kwenye magonjwa, ninatoka kwenye magonjwa. Haya, toka kwenye magonjwa sasa, toka kwenye magonjwa, nione unatoka na watoto wako. Haya, toka na watoto wako kwenye magonjwa kwa jina la Yesu. Ninatoa watoto wangu kwenye magonjwa, ninatoa watoto wangu kwenye magonjwa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Ewe adui uliyeninyang'anya afya yangu, ninakunyang'anya sasa, nachukua afya yangu kwa damu ya mwana kondoo. Ninatuma malaika wa Bwana kurejesha afya yangu, natuma malaika wa Bwana kurejesha afya yangu, afya yangu nairejesha, afya yangu nairejesha kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Enyi mashetani, ninatumia moto, moto wa Eliya unawateketeza kwa jina la Yesu. Enyi maadui mlioshikilia afya yangu, ninatumia moto, moto wenye mamlaka, moto wenye nguvu kwa jina la Yesu. Naachia afya, naachia afya, naachia uchumi, naachia uchumi kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Namna hii nyang'anya uchumi wako, anyang'anya uchumi wako, uchumi wako anao adui yako, uchumi wako anao mashetani, anyang'anya uchumi wako asubuhi ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Ninanyang'anya uchumi wangu, uchumi wangu nawanyang'anya, ninawanyang'anya walioshikilia uchumi wangu, ninawanyang'anya walioshikilia uchumi wangu, ninawanyang'anya walioshikilia biashara yangu, ninawanyang'anya, ninawanyang'anya walioshikilia mtaji wangu, ninawanyang'anya. We wanyang'anye sasa, wanyang'anye walioshikilia biashara, wanyang'anye, wanyang'anye, usiogope. Peleka moto wa Eliya, wapelekee moto wa Eliya, ule moto, ule moto wenye nguvu, peleka sasa. Wanaachia, wanaachia kwa damu ya mwana kondoo, wanaachia uchumi, wanaachia fedha, wanaachia utajiri kwa damu ya mwana kondoo. Haya, wanyang'anye, wanyang'anye sasa, wanyang'anye afya yako, nyang'anya kwa damu ya Yesu, nyang'anya kwa jina la Yesu, peleka moto kwa jina la Yesu. Ninapeleka moto kwa wale maadui wangu, ninawavunja, ninawavunja kila adui alishikilia afya yangu, nampiga kwa panga Roho Mtakatifu, nampiga kwa panga Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Maana imeandikwa, kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa.
Hazitafanikiwa, silaha za magonjwa hazitafanikiwa, silaha za nguvu za giza hazitafanikiwa. Ninawavunja vunja zile silaha zao, natuma malaika wa Bwana kuharibu zile silaha zao, natuma malaika wa Bwana kuvunja vunja zile silaha zao kwa jina la Yesu aliye hai. Ninampiga farasi na mpanda farasi, ninambomoa, ninambomoa kwa ulimwengu wa roho, ninabomoa, ninabomoa kwa jina la Yesu, nabomoa kwa jina la Yesu. Nachukua afya yangu. Haya, chukua afya yako, chukua afya yako, chukua afya yako kwa adui yako. Haya, chukua afya yako, chukua utajiri wako, chukua fedha, chukua fedha, haya, chukua fedha. Asubuhi ya leo ninachukua fedha, fedha zangu walizoiba mashetani ninazirudisha kwa damu ya mwana kondoo, ninazirudisha kwa damu ya mwana kondoo. Malaika wa Bwana nirejeshieni, malaika wa Bwana nirejeshieni kwa jina la Yesu aliye hai. Ninarejesha fedha, ninarejesha fedha, ninarejesha utajiri, ninarejesha, narejesha kibali, kibali cha uongozi kwa familia yangu nakirejesha, oh, kwa damu ya mwana kondoo. Kibali cha utawala nakirejesha, oh, namiliki fedha, namiliki fedha, namiliki utajiri, ninamiliki kwa damu ya Yesu, ninamiliki kwa damu ya mwana kondoo. Walioshikilia fedha zangu ninawapiga piga, ninawaponda wote, ninawateketeza, ninakamata fimbo ya chuma, ninawapiga kwa fimbo ya chuma, ninawapiga kwa fimbo ya chuma, ninawasambaratisha kwa fimbo ya chuma, ninawateketeza kwa fimbo ya chuma. Haya, shikilia fimbo ya chuma sasa, wapige wale maadui zako kwa fimbo ya chuma, piga kwa damu ya Yesu, piga nione namna hii, wapige kwa damu ya Yesu, wapige kwa damu ya Yesu. Wale maadui walioshikilia afya yangu ninawapiga kwa fimbo ya chuma, ninawapiga kwa damu ya Yesu. Peleka fimbo, usiogope, peleka fimbo, piga kwa damu ya Yesu, piga wale maadui waachie fedha, piga maadui waachie utajiri, piga maadui waachie fedha. Haya, piga kwa damu ya Yesu, piga waachie kazi, piga waachie kazi kwa jina la Yesu aliye hai. Kila section yako walioshika, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu. Walioshikilia ndoa yako, haya, piga kwa damu ya Yesu, piga wale maadui, piga kwa damu ya Yesu, sambaratisha, bomoa, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Ninawavunja maadui walionitesa, ninawafyeka maadui waliopanga kutesa kizazi changu, ninawabomoa bomoa wote, ninawateketeza, ninawafyeka wote, ninawapiga kwa panga la Roho Mtakatifu, ninawapiga kwa panga la Roho Mtakatifu. Haya, wapige sasa, wapige, usiogope, piga, piga, piga kwa damu ya mwana kondoo, piga kwa jina la Yesu, wapige wale maadui, sambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, sambaratisha, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo ninawavunja vunja, ninawateketeza wale maadui, ninawaharibu wote, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwana kondoo, ninawateketeza wote kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Oh, rabo sikarabo kuriabo, mfalme wa mbinguni, oh ribo sikarabo, oh ribo sikarabo. Sante Bwana, sante Bwana kwa kushughulikia maadui zangu, sante Bwana kwa kurudisha fedha zangu, sante Bwana kwa kurudisha utajiri wangu, sante Bwana kwa kurudisha afya yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Mfalme wa mbinguni, ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bado ndio tunaanza, haleluya, ndio tunaanza. Ukiwa na maombi wewe ni jemedari. Ukiwa na maombi, maombi ni silaha. Maombi ni mawasiliano wewe na Mungu. Haleluya. Ukiwa na maombi unawasiliana na Mungu. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ombeni lolote nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Ukiwa na maombi unabisha kwa Mungu, Mungu anakutoa kwenye ile changamoto inayokusumbua. Lakini kama huna maombi unapoa. Haleluya. Ndio maana madhabahu ya utakaso kuna nini? Maombi asubuhi. Haleluya. Ukiwahi maombi asubuhi lazima ufunguliwe. Haleluya. Anavyoingia mtu wa Mungu madhabahuni ni kwamba wewe anakumulika shida yako, maana ushajiungamanisha na nani? Na Mungu. Pia ushajiungamanisha na madhabahu ya utakaso. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe usikae, simama. Bado tunaendelea na maombi, sijaruhusu kukaa, bado tunaendelea na maombi. Simama. Unavyosimama shida yako inaondoka, hata kama amekamata kwenye mguu, mguu unaachiliwa, unasonga mbele. Haleluya. Naomba tusome Isaya 54 mstari wa 14 hadi 15. Nitasoma kwa jina la Yesu. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Haleluya.
Watu watakaokusanyika kwa ajili yako wataanguka. Haleluya. Ukiwa na maombi lazima maadui zako waanguke. Ukiwa na maombi maadui zako hawawezi kufanya chochote. Ndio maana Biblia inasema watakusanyana lakini wataanguka mbele yako. Nataka sasa umkamate ule adui yako aanguke mbele yako. Haleluya. Kwa nini anaanguka mbele yako? Wewe una fedha sasa hivi hapa. Adui yako kumbe anatumia fedha. Utakavyomnyang'anya zile fedha ataanguka. Haleluya. Utamwona anaanguka. Wewe ndio ulikuwa unataabika, anataabika yeye. Haleluya. Unajikuta unaugua, wewe ni pressure, magonjwa yamekuwa mengi mwilini mwako. Kumbe adui yako anatumia nini? Afya yako. Haleluya. Sasa watakusanyika kwa ajili yako wewe, lakini wataanguka mbele yako. Kwa nini? Una maombi. Sema, Baba mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo ninapeleka moto kwa wale maadui wanaojikusanya kwa ajili yangu mimi, ninawapelekea moto kwa jina la Yesu, ninawapelekea moto waanguke mbele yangu. Wale maadui wanaonitesa, wanaotesa kizazi changu, ninaamuru waanguke mbele yangu, wateketee mbele yangu. Haya, peleka moto wa Eliya sasa, peleka kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninawapelekea moto wale maadui wanaonitesa, ninawapelekea moto waliopanga shauri baya mbele yangu mimi, ninawapelekea moto. Moto wa Eliya unawaangusha, unawateketeza kwa jina la Yesu. Mfalme wa mbinguni, ninapeleka moto ule moto wa Eliya uliowaangusha wale manabii wa Baali, ninaupeleka asubuhi ya leo, ninaupeleka kwa damu ya Yesu, ninaupeleka kwa jina la Yesu. Mfalme wa mbinguni, kama ulivyojibu maombi ya Eliya, na mimi naomba Bwana ukajibu maombi yangu kwa ajili ya wale maadui zangu wanaonitesa kwa jina la Yesu. Ninawaangusha wale maadui, ninawaangusha, ninawabomoa, ninawateketeza kwa moto wa Eliya, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu, ninawabomoa kwa jina la Yesu aliye hai. Wale maadui wanaojikusanya kwa ajili ya kuharibu familia yangu, ninawafyeka wote, ninawabomoa, ninawateketeza wote, ninawavunja, ninawateketeza, ninawabomoa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa maana imeandikwa, nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa. Silaha zao zote ninazivunja vunja, silaha zao zote ninazibomoa, silaha za mauti ninazibomoa, silaha za magonjwa ninazibomoa. Yale magonjwa yaliyopangwa mbele yangu mimi ninayaharibu, ninayabomoa. Vunja kwa damu ya mwana-kondoo, bomoa kwa damu ya Yesu, sambaratisha magonjwa, haribu magonjwa, ninafyeka magonjwa kwa ulimwengu wa roho, ninaponda magonjwa kwa ulimwengu wa roho. Wale watesi waliopanga mabaya juu yangu ninawaangusha, wale watesi waliopanga mabaya juu ya watoto wangu ninawafyeka wote, ninawabomoa, ninawaharibu. Oh, rabo kuriabo ribo sikabo ribo sikabo, ninaangusha wale adui, ninaangusha maadui, ninabomoa maadui, ninasambaratisha maadui, ninawafyeka maadui kwa jina la Yesu. Waliojikusanya kwa ajili yangu mimi ninawaangusha, waanguke mbele yangu, waanguke mbele yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Lile shauri lao ninalibatilisha, lile shauri lao ninalibatilisha, kama Mungu ulivyobatilisha shauri waliomwandalia Danieli ukalibatilisha, nami nalibatilisha lile shauri lao, nalibatilisha yale mabaya yao, ninayaharibu, ninayasambaratisha. Mfalme wa mbinguni, tazama Bwana, Danieli walivyoandaa vikao kwa ajili ya Danieli, mfalme uliingilia kati, Mungu wa majeshi uliingilia kati, ukaharibu yale mashauri yao, vile vikao vyao ukabomoa, vile vikao vya ukabomoa, vile vikao vya manaibu ukavibomoa, vile vikao ukavibomoa. Nami asubuhi ya leo ninabomoa vile vikao vyao walivyopanga juu ya familia yangu, ninaviharibu vikao vyao wanavyokaa kwa ajili ya kuharibu familia yangu, ninaviharibu vikao vyao, ninavisambaratisha vikao vyao, ninavibomoa kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, haribu vikao, vile vikao wanavyokaa kwa ajili ya familia yako, viharibu vile vikao wanavyokaa ili kuangusha familia yao. Kwa viharibu kwa jina la Yesu, viharibu kwa damu ya Yesu, bomoa kwa damu ya mwana kondoo, haribu kwa jina la Yesu, haribu vikao vyao kwa jina la Yesu aliye hai. Vile vikao wanavyokaa ninavisambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Yale mashauri yao ninayabomoa, yale mashauri yao ninasambaratisha, yale mashauri yao ninasambaratisha. Haya, haribu mashauri yao, yaharibu sasa, haribu mashauri yao kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Mipango yao iharibu, oh, haribu kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Vunja kwa damu ya mwana kondoo, vunja kwa jina la Yesu, bomoa.
Bomoa kwa damu ya Yesu, bomoa kwa jina la Yesu. Vile vikao vyao ninavisambaratisha. Yule mlinzi wa kile kikao ninambomoa. Bomoa kwa damu ya mwana kondoo, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa damu ya mwana kondoo, bomoa kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Vile vikao vyao ninavisambaratisha, ninavibomoa. Vikao wanavyokaa ili nifilisike, ninavivunja, ninavivunja vikao vyao, ninavibomoa vikao vyao, navisambaratisha. Bomoa vikao vyao kwa jina la Yesu. Wamepanga ufilisike, haribu vikao vyao, haribu kwa damu ya mwana kondoo, haribu mashauri yao, haribu kwa damu ya mwana kondoo. Kumbuka Danieli, walikaa vikao kwa ajili ya Danieli, lakini walishindwa kwa sababu Danieli alikuwa na maombi. Danieli alikuwa na mlilia Mungu. Mlilie Mungu Eliya asubuhi ya leo, mlilie Mungu Eliya asubuhi ya leo. Haribu sasa, haribu, bomoa. Haya, bomoa mashauri yao, yale mashauri yao yakarudie wao, yale mashauri yao yakarudie wao, vile vikao vyao visambaratishe, sambaratisha, sambaratisha kwa damu ya Yesu. Haya, bomoa, nione unabomoa, nione unabomoa. Haya, bomoa, we bomoa, bomoa yale mashauri yao, haribu, haribu kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja vunja, ninasambaratisha kwa jina la Yesu. Farasi na mpanda farasi ninambomoa, ninambomoa kwa damu ya mwana kondoo, ninambomoa farasi na mpanda farasi ndani ya familia yangu, ninambomoa, ninamsambaratisha kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu. Kina Goliati ndani ya familia yako wabomoe, haya wabomoe, bomoa kina Goliati ndani ya familia yako wabomoe. Lile jeshi la Goliati liangushe chini, wachie baraka zako, wachie utajiri wako, wachie afya yako. Haya, bomoa sasa, nione unabomoa. Haya, bomoa kwa damu ya Yesu, bomoa kwa damu ya mwana kondoo, vunja kwa damu ya Yesu yale majeshi yao ya haribu, haribu kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa watashindana lakini hawatashinda. Nami asubuhi ya leo ninawashinda kina Goliati kwa damu ya mwana kondoo. Haya, kamata yale mawe matano, yale mawe matano malaini aliyowapiga Daudi, na hayapeleka sasa, kata kichwa. Haya, mkate ule Goliati wa maisha yako, mkate. Haya, kata kwa damu ya Yesu, nione namna hii. Haya, kata, mkate sasa, mkate kwa damu ya Yesu. Peleka mawe, peleka mawe malaini, yale mawe ni maombi. Haya, peleka sasa, peleka, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, mchinje Goliati wa maisha yako. Haya, mchinje, chinje Goliati wa maisha yako. Goliati anayesumbua familia yako mchinje. Goliati anayesumbua anayekupa maskini, chinje sasa, chinje kwa damu ya Yesu. Haya, chinja, chinja kwa damu ya Yesu. Anakatika Goliati, Goliati anakatika. Yule Herode wa kuharibu familia yako, haya, mvunje, vunje, vunja, vunja Herode, mvunje Herode alipanga kula watoto wako, mvunje alipanga kula watoto wako, mvunje, vunja Herode, kamata Herode, sambaratisha Herode, bomoa Herode, teketeza Herode, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Haya, bomoa, haya, bomoa kwa jina la Yesu. Vaa uweza wa Bwana, vaa mamlaka ya Bwana, vaa nguvu za Bwana, peleka malaika wa Bwana kumnyonga Herode wa maisha yako, peleka malaika wa Bwana akakunyonge yule Herode, yule Herode ananyongwa, ananyongwa kwa damu ya mwana kondoo. Oh, rabo kuria bosi karabo ribosi karabo, mnyonge sasa Herode kwa damu ya mwana kondoo. Oh, ribosi karabo. Oh, nakushukuru Bwana, kwa maana Bwana umepigana na wale maadui zangu, umepigana nao Bwana, umewaangusha mbele yangu. Ninakushukuru Bwana, mfalme wa mbinguni, nakushukuru Bwana maana umetenda. Haleluya. Ribosi karabo. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi, hawawezi. Hata kama umeme ukikatika, sisi tunapiga maombi tunayo. Haleluya. Ni kiasi cha kunanyanyua mdomo wako kumpiga Goliati wa maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwani umeme ukikatika tuombe? Tena ndio tuna sauti zaidi. Haleluya. Na Mungu naye anainua sauti zinapaa. Haleluya. Usiogope umeme hamna. Haleluya. Wewe furahi maana adui yako umempiga chini. Wewe furahi kwa sababu mashetani wanaokusumbua umewaangamiza. Haleluya. Haya maombi uliomba mahali hapa ni maombi ambayo yameenda kuinua familia yako. Ni maombi ambayo yameenda kuwapiga wale watesi wako. Haleluya. Atakavyosimama mtu wa Mungu madhabahuni. Haleluya. Wewe unaonekana maana ushajiungamanisha na Mungu. Kumbuka maombi yanakupa mawasiliano na Mungu. Haleluya. Unayewahi kipindi cha asubuhi jipigie makofi. Piga makofi nisikie na vigelegele jamani. Sikie vigelegele. Haleluya. Ujue shetani anaogopa vigelegele. Ujue shetani anaogopa kelele. Ukipiga kelele, vigelegele, ukimshangilia Mungu, malaika wanashangilia. Ndio maana shetani anaogopa wewe usipige vigelegele. Haleluya. Kwa sababu wewe ukishangilia, malaika akishangilia, shetani hakuwezi. Nisikie vigelegele hapa mahali hapa. Nisikie vigelegele. Nisikie vigelegele. Bado sijasikia jamani, bado sijasikia. Nisikie vigelegele. Nisikie tena vigelegele. Haleluya.
Naomba usimame, hebu kanyage shetani, hebu simama, hebu simama. Kishindo jamani, kishindo. Mashetani wanaogopa vishindo. Hebu mkanyage shetani sasa. Kanyaga, kanyaga kwa damu ya Yesu, mkanyage shetani, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyage kwa damu ya Yesu, kanyaga shetani, kanyaga mapepo, kanyaga majini, kanyaga kwa damu ya Yesu, wakanyage, sambaratisha. Haya, bomoa, nachoongea ongea na wewe, vunja, mvunje shetani, bomoa, bomoa, bomoa kwa damu ya Yesu. Aliyeharibu afya yako, bomoa. Haya, kanyaga aliyeharibu afya yako. Kanyaga aliyeharibu afya yako, kanyaga kwa damu ya Yesu. Aliyeharibu uchumi wako, kanyaga, kanyaga aliyeharibu uchumi wako, kanyaga, kanyaga aliyekupa umaskini, mkanyage, mkanyage kwa damu ya Yesu. Kanyaga aliyekupa umaskini, mkanyage, kanyaga kwa jina la Yesu. Haya, nisikie vigelegele namna hiyo. Haleluya. Hii ni madhabahu ya utakaso. Madhabahu ya utakaso, usiingie kiunyonge, ingia kiushindi. Haleluya. Kama Daudi alivyosema, niingiapo nyumbani mwa Bwana naiona amani. Haleluya. Hata kama umetoka nyumbani huna amani, ukiingia madhabahu ya utakaso lazima upokee amani. Haleluya. Amen. Naomba tufunge maroho malipizi kwa dakika moja. Haleluya. Simama, funga maroho malipizi kwa dakika hii moja. Sema, Baba mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo ninafunga malipizi ndani ya familia yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya afya yangu, ndani ya uchumi wangu. Ninafunga malipizi ndani ya uzao wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia leo mashetani hawataona uzao wangu. Kuanzia leo mashetani hawataona uchumi wangu. Kuanzia leo ninamiliki uchumi wangu, ninamiliki afya yangu, ninamiliki utajiri, ninamiliki kwa damu ya Yesu. Haleluya. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi tuliomba mahali hapa. Zaburi 44 mstari wa 7 hadi wa 8. Bali wewe ndiye uliyetuokoa na watesi wetu. Tumejisafia Mungu mchana kutwa, na jina lako tutalishukuru milele. Lishukuru jina la Bwana kwa dakika moja. Mshukuru Mungu kwa sababu amekujibu. Kwenye afya amejibu, kwenye uchumi amejibu, kwenye ndoa amejibu, kwenye kazi amejibu. Haleluya. Mshukuru Mungu sasa. Shukuru utakachoshukuru mwenyewe. Baba mbinguni, ninakushukuru mfalme wa mbinguni. Ninasema asante Bwana maana umejibu. Ninasema asante Bwana, umejibu kwenye uchumi, umejibu kwenye afya, umejibu kwa madhabahu ya utakaso, umejibu Bwana. E mfalme wa mbinguni, nakushukuru maana umejibu. Nakushukuru mfalme maana umejibu. E mfalme wa mbinguni, Mungu mwenye mamlaka, ninakushukuru Bwana maana umenijibu. Ninakushukuru mfalme maana umenijibu kwa damu ya mwana kondoo. Oh, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakushukuru Jehova. Ribosi karabu. Haleluya. Naomba tukae.